Leo niko Temple katika ushirika Grand Lodge namba 11. Tunajaribu kuangalia miongozo ya vijana na namna ambavyo wale walioweza kufanya majukumu yao wameweza kutekeleza kwa mujibu wa kanuni na sheria. Sheria zetu zinakutaka uwe mtu mwema, uwe mwaminifu, uwe mwenye kuipenda mamlaka yoyote ambayo inakuzunguka na kuipenda jamii na kuwasaidia wengine. Ndio maana ya Faith, Hope and Charity. Ni lazima pia uheshimu mamlaka zako hata za kiserikali. Sheria hizi zinakuruhusu uwe mtu mwenye tabia njema, lakini uwe na nafasi ya kumjua Mungu, uwe mtu mwenye imani, imani yako. Lakini watu wengi pia wanadanganywa na imekuwa changamoto kidogo kwamba unapoingia kwenye hii organization ya Freemason, basi huku tutakuta kuna mambo ya ajabu, tutasikia hadithi za watu wanatoa kafara. Hapana, there is no human blood sacrifice. Na hii ni imani ambayo mamlaka yake inatoka kwa Mfalme Solomon, King Solomon. Sawa sawa kijana, unapojiunga na organization hii, maana yake unaruhusu ile nafasi ya mafanikio ambayo tulipewa. Tulipewa elimu ya utambuzi ya kujitambua, ufahamu wa wewe ni nani na unataka kufanya nini, kama siasa, michezo, kama biashara, kama sayansi, vyote hivyo vipo kwenye organization yetu hii. Kwa hiyo usiwe na hofu, na mimi ni kiongozi wa Grand Lodge ya 11 Master Sure. Uwe makini tu, watu wanatumia sura yangu kutapelia. Kama unanitafuta, unanitafuta kwa video call ama namba zangu ambazo huwa zipo humo. Video call itakuthibitisha ni mimi mwenyewe, sije ukalipa malipo ukafanya kitu chochote. Na lingine, watu wanalalamika, ni uongo. Imani yoyote unapotoa kwa imani ya kufanya kitu fulani, hiyo ni ya kwako wewe mwenyewe, wala usimsingizie mtu akasema hichi kinachofanyika ni uongo. Kama ni uongo, kwa nini unakitafuta? Sawa sawa, kama una imani. Kwa maana wengine wanaamini chumvi, wanaamini mafuta vinawaponya, mchanga, maji, yote hiyo ni imani. Kwa hiyo ile pete ya Mfalme Suleiman bado inafanya kazi. Samuel B.